Usisumbue hao.
Sasa taratibu.
Eh? Fresh na mbili. Na maneno mengi huyu.
Fresh. Alafu huje peke yako leo Aristote.
Eh? Ah, na mke wangu ile amechoka, mke wangu amechoka, yes.
Ah, okay.
Ni naye, ni siwezi kumwacha ubavu wangu.
Sawa. Ah, okay.
Eh, niambie.
Sawa, umependeza sana bana.
Asa kawaida yangu bana.
Lakini sio kifua poa.
Ah?
Lakini sio kifua poa black and white.
Amna, ili mradi uwe smart, vaa upendeze.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ujiona wengine wamechemka wamekuja na suti. Hapa niseme kuja na suti. Hii ni cinema.
Ah, okay.
Aristote.
Sawa.
Lazima uende na code. Hebu niambie.
Aristote amefanyika mengi. Slipway by then kwa na Yachi party moja ya kibabe sana.
Eh.
Hem, zungumzia kwanza kwenye Yachi, wewe kama Aristote, party la gharama.
Pati la gharama.
Hem tuambie vibe lilikuwaje kule. Wewe kama Aristote, tuanzie hapo kwanza.
Tuanzie pale.
Yaani nahisi waandishi wa habari na wanamuziki wa Tanzania na nje ya Tanzania wamejifunza vingi kutokana na Diamond alichokifanya kwenye hii video yake na EP nzima ya audio, kwa sababu budget aliyoweka ni kubwa sana. Hivi vitu unavyoviona mpaka tumekuja Mlimani City, hii vitu ni budget, ni pesa. Kule kwenye Yachi ni pesa, tukienda Element ni pesa, tukienda sijui Slipway ni pesa. Yaani ametenga kiasi cha si chini ya B kadhaa kwenye kuzindua hichi kitu. Sio kama wengine wasanii wanatamani, lakini bajeti zao hazifai nini, haziwaruhusu. Na mimi nakwambiaje, video mimi nimefanikiwa kuangalia.
Ah, noma.
Bro, ni hatari. Walio wengi wasanii wetu wanashuti video zao na simu.
Okay.
Huyu anashuti na kamera. Diamond anashuti na kamera. Kwa hiyo ni zaidi ya 4K. Unaijua 4K wewe?
Quality ya juu kabisa
Najua 4K bana.
Eh?
video.
Quality ya juu.
Bro.
Quality ya juu kabisa.
Bro. Unaijua 4K? HD.
Aristote kwenye Yachi bana ukarekodi video nyingi sana tukaona zinavaibika.
Eh.
Ukamrekodi bana Diamond na Zuchu. Hebu kuna video zaidi ya zile ambazo kutuonyesha za ukaribu za Diamond na Zuchu, maana yake ilikuwa ni balaa.
Eh.
Uliconnect dot sana.
Ukapigia mstari.
Kulikuwepo na video nyingi tu, lakini naangalia baadhi ya video zinatakiwa nipeleke mjini na zingine zinatakiwa zibaki private kutokana na nini? Na maadili. Ili mwisho wa siku naweza nikaweka wakasikia Aristote, naomba uje ripoti vipi, mbona umetupia vitu sivyo, kwa sababu pale palikuwepo na wapenda nao.
Ah, okay.
Kuna Diamond hapa, kuna Zuchu. Mambo yalikuwa mengi. Sijui unaelewa, mambo yalikuwa mengi.
Kaita baba na mama.
Wao unajua imefika stage wametoa nguo, mmoja akabaki kwenye na singlet, mwingine akabaki wewe.
Haiwezekani bana. Zuchu na Diamond.
Zuchu amebaki na bikini, Diamond amebaki na singlet, akabaki na chupi bro.
Zuchu.
Ilikuwa mambo yalikuwa mengi kwenye yachi. Hiyo vitu siwezi kuposti, ni private.
Okay.
Yes.
Aristote ukamrekodi na ndugu yetu kaka yetu Lukamba bana akiwa na Gigy Money. Ndoa ikatikisika. Ndoa ikataka kuvunjika.
Mimi nahisi issue ya Lukamba kwenye yachi ni nahisi amemkomoa mama watoto wake. Sio kama alikuwa hajui kitu kilichofanyika, lakini nahisi pale kuna kamgomo baridi ameamua kulipizia. Si unajua kuna kipindi kile kya mimi sijataja majina. Mambo yalikuwepo mengi, watu waenda kujisaidia wakapeleka. Kwa hiyo Lukamba akasema ngoja na mimi nikuonyeshe kama nikiamua naweza kufanya, kamulipizia.
Naweza.
Kwa hiyo naona mke wake amepanic, kumbe inauma eh?
Inauma. Inauma.
Kumbe Lukamba kakomesha, tukutane kwenye yake.
Inauma. Lakini Lukamba alikutafuta private kwamba bro hiyo video na nini ifute.
Asinge nitafuta kwa sababu alichokifanya najua, ameamua yani pale amegongelea msumari kama mke wangu na yaweza, nikiamua naweza. Sijui unanielewa? Kwani Lukamba alikuwa amelewa? Alikuwa yuko fit, alikuwa yuko okay. Gigi akija anapeleka, Gigi akija anapeleka, Gigi akija na yani ana spark kabisa, yani unamwona kabisa ana feeling kazi huyu anakoma mtoto wake Aristotle.
Lakini nasikia kuna ambayo aliendelea zaidi ya pale. Yani
Sijayaona, nilichokiposti ndio nilichokiona. Kuna mengine?
Wolper kukucheki DM Wolper kuhusiana na Rich Mitindo.
Na kingine ambacho kinaendelea mtandaoni sasa hivi kuhusiana na msemaji wa wanamuziki ambaye ni Steve Nyerere. Steve Nyerere amegoma kung'oka kwenye msemaji wa wanamuziki. Wewe unalizungumziaje hili?
Pwa! Upwa! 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 Kamuulize Steve Nyerere.
Fikiria liwe unalolifikiria ni picha ambayo unayo wewe, iweke katika uhalisia, thubutu. Go ahead, just do it. Yeah.
Kulingana na muda basi nikuulize habari la mwisho. Kuna namna ambavyo wachekeshaji mmekosewa heshima na kuna namna ambavyo Koi unaweza ukatoa kauli. Steve Nyerere amekuwa msemaji wa muziki. Wewe kama Koi ulisema kuna namna mmekosewa heshima.
Yeah.
Liweke sawa hivi kwa mashabiki waweze kulielewa.
Mimi nisema tumekosewa heshima kwa sababu brother wa kazi alikosea, aliteleza kidogo. Niseme katika kuongea unaweza ukajikuta umeongea jambo ambalo alistahili kuongelewa kwa wakati huo, au tempa na hasira unazokuwa nazo zinaweza kukupelekea kusema jambo ambalo likaharibu mazingira. Lakini niseme tu aliteleza kusema kwamba huyu ni mchekeshaji, wanataka sisi tunataka mambo serious, wanatuwekea mchekeshaji. Kwa hiyo means kwamba kwenye jambo serious mchekeshaji hataki kuwepo. Lakini ukiangalia kimakini, mchekeshaji anatumia akili kubwa sana ili kumfanya binadamu mwenzake acheke. Kwa hiyo mwisho wa siku mchekeshaji ana akili timamu kama alivyo na akili timamu mwanamuziki, mtu wa movie na mtu mwingine. Kwa hiyo niseme tu pale ndo alikosea. Alifanya kitu ambacho kilionyesha kwamba yeye anachukulia wachekeshaji kama watu fulani hivi ambao hawana akili, watu fulani ambao wanafanya vitu ambavyo havitakiki kwenye mambo serious. Mchekeshaji na anaweza akawakilisha jambo lolote la kitaifa na kimataifa kwa lugha nyepesi na jamii nzima ikaelewa na ikalichukulia. Kwa hiyo mimi niseme hivi, to my side, I don't care wasanii wengine wanachukuliaje, to my side alikosea kwamba wachekeshaji hawatakiki kwenye jambo serious. Hapana, wachekeshaji wanaongoza nchi. Unanielewa? Wachekeshaji wanaongoza taasisi kubwa kubwa. Wachekeshaji wanafanya mambo makubwa, lakini mwisho wa siku ukiwachukulia kama watu fulani tu hivi, hata industry ya uchekeshaji inaweza isikue. Hapa tulipo ni kwa sababu Watanzania wamethamini industry ya uchekeshaji, wamethamini wachekeshaji. Sasa akitokea mtu aka disrespect, mimi nasema wasanii wengine wanatusaidia sisi sana kukua kwenye industry ya ucheshi kwa sababu ni industry ndogo. Lakini pia wasi cross line. Unajua uki cross line utatukuta huku na sisi tuna power yetu, na sisi tuna confidence yetu na tunachokiamini na tunachokifanya, and we are going to stand with it. Hatutokuwa somewhere feeling like tukiongea wasanii wa Bongo Flava wakitukataa ndio itakuwa nani. No, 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 it won't make sense. We have our stands and if you cross the line you find us steady. We are ready.
Shukrani sana kwa time yako.
Kwa hiyo tuseme upo tayari kumsupport Steve Nyerere kama msemaji wa mwanamuziki?
Mimi niko tayari kumsupport mchekeshaji yeyote ambaye anaweza kusimama sehemu yoyote na akaonesha kwamba anaweza kufanya chochote. Chochote, awe ni mwanasiasa, awe ni msemaji wa timu ya mpira, awe ni msemaji wa wanamuziki. Kama ameshindwa kujiongelea, kwa nini mchekeshaji asiende kuwaongelea? Alafu wajiulize swali moja, kwa nini alivyotajwa Steve imekuwa issue kubwa? Akati wao wasanii wenyewe wa muziki walivyokuwepo kwenye hizo issue walitajwa, wamekuwa wakifanya, haijawahi kuwa issue kubwa. Ametajwa Steve imekuwa bonge ya issue kwa sababu ni mchekeshaji na ana power na ana kitu ambacho akikifanya jamii inakipokea zaidi ya wale waliokuwepo walikuwa wanakifanya. Kabla ya yote hayo, wajitafakari kwanza, kwa nini amechomekwa kwa nini ametajwa mchekeshaji kwanza? Kwa nini amefikiriwa mchekeshaji? Kwa nini asingefikiriwa mtu mwingine yeyote? Yule ana power. Kwa mimi niko tayari kumsupport mchekeshaji yoyote anayesimama sehemu yoyote kuiwakilisha jamii yake positively kokote. It doesn't matter anasimama kumsemea nani. Kama anaweza akasemea Bongo Flava, mimi nahisi Bongo Flava tunatakiwa kuongelea hata sisi wachekeshaji, sisi tunafaa kuongelea Bongo Flava. As long as tunaenda kuwakilisha mambo ambayo ni ya kwao. Wao wameshindwa kuiongea, wanayo, lakini siku zote hawajawahi kuiongea. Leo ametokea mtu wa kuiongea, why don't they give him a chance? He is ready to speak about them. Anaenda kuongea mambo ambayo ni ya kwao. Why are you fighting him? Mwisho wa siku mimi namsupport Steve kwa sababu ameonyesha he is courageous enough to stand and speak for some people who can speak for themselves. And that's what we want in this industry. Kuna watu ambao hawawezi kuongea kwenye movie lakini movie inafanya vizuri. Someone else comes kwenye mziki aseme jamani, sisi watu wa movie tunaona wanafanya vizuri na moja mbili tatu, haya mambo yao yanatakiwa yasikilizwe. That's what we have to do. Mimi I don't care kama ana vigezo vile vilivyotajwa kwenye katiba au hana. Kigezo kikubwa mimi nahisi ni sauti yake kusikika na jamii kumpa sikio.